Ndugu wananchi wa jiji la Dodoma, leo tarehe 20 tukiwa maeneo ya Nzuguni tumemkamata mwananchi ambaye anatumia maji yasiyopimwa kwenye mita. Huu ni wizi wa maji kama ulivyo wizi wa maji mwingine, na ni wizi wa maji mkubwa na ni mbaya. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza pesa nyingi kwenye mradi wa Nzuguni. Katika uwekezaji huo, dhamira yake ni kuwasaidia wananchi mbalimbali wanaoishi katika eneo la Nzuguni waweze kupata huduma ya maji. Lakini kwa bahati mbaya sana kuna wananchi ambao sio waaminifu, ambao wanaingilia miundombinu ya DUWASA na kujipatia maji bure kinyume na utaratibu. Leo katika eneo hili leo hapa Nzuguni tumemkamata mwananchi ambaye amekata bomba la DUWASA na ameamua kutumia maji ya DUWASA ambayo yanatoka moja kwa moja bila kupitia kwenye laini kwenye shughuli zake za ujenzi. Kama mnavyoona, anajenga ukuta kwa maana ya fensi kwa kutumia maji ya wizi. Nitoe rai kwa wananchi wa Dodoma. Tulishatangaza kwamba tutaanzisha kampeni kabambe ya kuwatafuta watu wote wanaoiba maji na wanaohujumu miundombinu ya DUWASA. Kazi hiyo imeshaanza na matokeo ya kazi hiyo yameshaonekana. Tumemkamata mtu mmoja wa kwanza tunayeanza naye na tutachukua hatua kali. Kama mnavyofahamu, kuingilia miundombinu ya DUWASA na kuiba maji ni kinyume cha sheria. Na unapoingilia miundombinu ya DUWASA na kuiba maji au na kufanya kitu kingine chochote cha kuihujumu miundombinu hiyo, basi ujue adhabu yake ni kiasi cha pesa kuanzia 500,000 mpaka milioni 50 na kifungo. Na wakati mwingine adhabu hizo zinakwenda sambamba kwa maana ya kifungo pamoja na fine. Hivyo tunatoa rai kwa wananchi wa Dodoma kuacha kuingilia miundombinu ya DUWASA na kuacha kuiba maji. Kuiba maji ni jinai. Hivyo basi tunawasihi na kuwahasa wananchi wa Dodoma kuacha kuiba maji, kwani DUWASA tuko macho na tutaendesha usiku na mchana, tunaendesha zoezi la ukaguzi wa miundombinu yetu, na tutakapomkamata mtu na kumbaini mtu yoyote anayeiba maji tutachukua hatua kali kama tunazoanza kuzichukua kutoka kwa mmiliki wa nyumba hizi.
DUWASA, maji kwa maisha salama.